Asante. Kwa heshima na taadhima, naomba sasa nimkaribishe mwenyekiti wa bodi ya chuo chetu cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, mzee wetu huyu mzee Stephen Wasira. Karibu sana. Makofi mengi.
Migogoro na migongano ya kazini ni ukosefu wa nidhamu.
Wazee wetu wana historia kubwa katika taifa letu. Mzee Wasira ana bahati ya kuwa mtumishi tangu serikali ya awamu ya kwanza ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Migogoro na migongano ya kazini ni ukosefu wa nidhamu.
Karibu mzee Wasira.
Comrade Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi na mgeni wetu rasmi, Profesa Palamagamba Kabudi, mwenyekiti wa kongamano la leo, Dr. Rioba Chacha, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Utangazaji Tanzania na mtoa mada, Kanali mstaafu Joseph Simbakalia, mtoa mada, mkuu wa chuo, na ningependa kutambua vile vile kuwepo kwa viongozi wakuu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dar es Salaam, katibu wa mkoa na mwenezi. Vile vile naomba kutambua kuwepo kwa mabalozi, balozi wa China nchini Tanzania, balozi wa Rwanda nchini Tanzania na wawakilishi wa ubalozi katika nchi mbalimbali ambao wamekuja kuungana nasi. Wote tunawakaribisha sana katika kongamano hili. Vile vile ningependa kutambua kuwepo kwa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ambao mimi nawaongoza katika uongozi wa chuo hiki. Wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, tumekusanyika hapa kwa ajili ya kukumbuka siku ya kuzaliwa kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, shujaa wa Afrika na baba wa taifa la Tanzania. Kazi yangu hapa kwa kweli ni kumkaribisha mgeni rasmi, lakini kabla sijamkaribisha nitakuwa nimesikutenda haki kama sitaeleza Julius Nyerere huyu nani, mpaka wote tukusanyike, mpaka wote tuache kazi zetu kuja kukumbuka siku aliyozaliwa. Kwa hiyo ndiyo kazi nitakayofanya kabla ya kukaribisha. Tarehe kama ya leo, hasa ijayo ya tarehe 13, miaka 102 iliyopita, yaani tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 22, alizaliwa mtoto wa kiume ambaye alipewa jina la Mugendi au Mtembezi kwa Kiswahili, lakini baadaye jina lake lilibadilishwa na kuitwa Kambarage. Baba yake Nyerere Burito alikuwa chifu wa Butiama na mama yake alikuwa Mugaya wa Nyang'ombe ambaye alikuwa mke wa tano wa Chifu Nyerere Burito. Huwa na watani kidogo Wakristo wanaosema watu wawe mke mmoja, nasema kama Nyerere angeoa mke mmoja tungekosa baba wa taifa. Kama ilivyokuwa kwa watoto wengine wakati huo, Kambarage Nyerere alikulia kijijini na kufanya kazi ya kawaida ikiwemo ya kuchunga mifugo ya familia. Mwezi Februari 1934, Kambarage Nyerere akiwa na umri wa miaka 12 alijiunga na shule ya msingi ya Mwisenge iliyopo Musoma mjini, kilomita 42 kutoka Butiama. Akiwa hapo shuleni Mwisenge alionyesha uwezo mkubwa wa kiakili na kupitia matokeo ya mtihani alirushwa darasa baada ya miezi 6. Alimaliza elimu ya msingi mwaka 1936 baada ya kuongoza katika mtihani katika mikoa ya Ziwa Magharibi. Kutokana na uwezo wa akili na ushindi wake wa mitihani, alijiunga na shule ya Tabora, yani Tabora School.
Na kuendelea na masomo. Mwaka 1942, akiwa mwaka wake wa mwisho pale Tabora, akiwa na baba yake mzazi Chifu Nyerere Burito, lakini uongozi wa shule ulimnyima haki ya kwenda kumzika baba yake. Mwaka huo huo wa 1942 alibatizwa na dhehebu la Catholic na kupewa jina la Julius. Hapo ndipo majina yake matatu yakawa yamekamilika, yani Julius Kambarage Nyerere. Tangu akiwa Mwisenge na baadaye Tabora, alipenda sana kusoma vitabu na magazeti na pia kwa nia ya kujiongezea maarifa. Mwaka 1942 mpaka 47 Julius Nyerere alianza masomo huko Makerere akisoma diploma ya ualimu. Kwa mujibu wa kauli yake akiwa hai na aliyonieleza mie nayewasomea haya mambo, alisema alipenda kusoma udaktari, hasa ukizingatia masomo aliyokuwa akisoma ya kemia, biolojia. Lakini washauri wake mapadri pale Tabora walimshauri akasomee ualimu ili akirudi awasaidie watu wake. Alikubaliana na ushauri huo, ndiyo maana alienda kusoma ualimu. Akiwa Makerere na kwa kushirikiana na marafiki zake Andrew Tibandebage na Hamza Kibwana Bakari Mwapachu walianzisha chama kilichojulikana kwa jina la Tanganyika African Welfare Association TAWA. Waliunda na kutetea maslahi ya wanafunzi wa Tanganyika waliokuwa Makerere. Chama hicho hakikudumu na badala yake alianzisha tawi la Tanganyika African Association pale chuoni. Mara baada ya masomo yake Makerere, Mwalimu alirudi nyumbani Butiama ambako alimjengea mama yake mjane nyumba yake. Pia alitumia muda wake kusoma na kulima kabla hajapata kazi ya ualimu katika shule ya St. Mary's Tabora. Akiwa hapo St. Mary's alifundisha watu wazima somo la Kiingereza na kushiriki katika mijadala ikiwemo ya siasa. Aprili mwaka 46 alihudhuria mkutano mkuu wa TAA mjini Dar es Salaam ambako alishiriki kuandika upya katiba ya TAA. Oktoba mwaka 49 alijiunga na chuo kikuu cha Edinburgh, Scotland nchini Uingereza. Alisoma masomo ya shahada ya uzamili ya historia na uchumi wa kimaendeleo, yani history and political economy. Na mwaka wa tatu alisomea mambo ya sheria ya kikatiba, constitutional law. Alimaliza masomo yake na kurudi Tanganyika mwaka 1952. Mwalimu alifunga ndoa na mchumba wake Maria Gabriel tarehe 24 Februari mwaka 53. Mwalimu mwaka huo alipewa kazi ya kufundisha katika shule iliyojulikana kama St. Francis College, sasa inaitwa shule ya Pugu Sekondari. Mwezi Aprili 53 alichaguliwa kuwa rais wa TAA. Akiwa rais wa TAA, chama hicho kilianza kuwa na cha kisiasa zaidi, na hatimaye akishirikiana na viongozi wenzake wa TAA walibadilisha TAA kuwa chama kipya na kuanzisha chama kilichojulikana kwa jina la Tanganyika African National Union TANU, kilichoanzishwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 54. Tangu hapo Mwalimu alianza kujishughulisha sana katika kujenga TANU na kuendesha mikutano ya kudai uhuru wa Tanganyika. Kutokana na kushika kasi kwa madai ya TANU na kupatikana kwa uhuru wa kudai uhuru, serikali ya kikoloni ilipeleka shinikizo kwa waajiri wa Mwalimu ili afukuzwe kazi. Waajiri wake badala ya kumfukuza kazi walimpa achague kazi ya ualimu au siasa. Mwalimu akitokea New York alipokuwa ameenda kuhutubia Baraza Kuu la Udhamini la Umoja wa Mataifa, aliamua kujiuzuru kazi ya ualimu. Mwalimu pia alikataa kazi mbili alizotakiwa kupewa, moja kazi katika kampuni ya magazeti na nyingine kampuni ya mafuta. Badala yake aliamua kurudi kwao Butiama akifuatana na familia yake. Baada ya muda, Mwalimu alirudi Dar es Salaam na kutembea sehemu nyingi za Tanganyika kwa usafiri wa gari, akihamasisha wananchi wa Tanganyika kudai uhuru wao kwa njia ya amani. Mwaka 58 Mwalimu aliandika katika gazeti la TANU lililoitwa Sauti ya TANU akiwalaumu madisi wa Songea na Musoma kwa kuhujumu chama cha TANU na mwingine kumbambikizia kesi Chifu Mohamed Makongoro Matutu wa Ikizu ili kumpunguzia Mwalimu makali. Wakoloni walimfikisha mahakamani kwa kesi ya uchochezi na kumpiga faini ya shilingi 3,000 au kifungo cha miezi. Kizazi cha sasa ukisikia 3,000 wanafikiri rahisi tu, lakini 3,000 sasa hivi labda ndio milioni 3 au kifungo cha miezi 6 jela. Mwalimu alikuwa tayari kwenda jela kwa miezi 6, lakini wanachama wa TANU waliamua kulipa faini ili kazi ya TANU iendelee. Mwaka huo huo 58, aliyekuwa gavana wa Tanganyika Edward Twining alitangaza kwamba kungekuwepo na uchaguzi wa wajumbe wa Legico, yani Legislative Council, bunge. Katika uchaguzi huo kila mpiga kura angepiga kura tatu katika kila jimbo, kura ya mzungu, Mwasia na Mwafrika. Governor Twining alitangaza utaratibu huo akijua kwamba TANU itakataa kushiriki katika uchaguzi huo, na hivyo chama cha Masetra kilichokuwa kinaitwa United Tanganyika Party kingeshinda na hivyo kuchelewesha uhuru wa au kutoa uhuru wa bandia kama ilivyokuwa huko Rhodesia na Zanzibar mwaka 1963. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika mkutano mkuu wa TANU uliofanyika Tabora alikuwa na kibarua cha ziada kuwashawishi wanachama wenzake kukubali mfumo wa kura tatu na vile vile kuruhusu wazungu na Waasia kugombea kupitia tiketi ya TANU. Shabaha ya kuwashawishi wakubali ni kuwezesha TANU kufanya siasa bungeni na mtaani, na badala ya kufanya mtaani peke yake. Jambo hili halikuwa rahisi kwa TANU kulikubali, na kwa kweli lilisababisha baadhi ya wanatanu kujitoa, akiwemo Zuberi Mtemvu ambaye alikuwa mwenezi wa chama cha TANU. Mtemvu alianzisha chama cha African National Congress ambacho kilitaka wanachama wake wawe Waafrika weusi pekee. Uamuzi wa busara uliofanyika Tabora wa kushirikisha wazungu na Waasia waliokuwa wanaiunga mkono TANU Uliwezesha TANU kushinda viti vyote 30 vilivyokuwa vinashindaniwa. Ikumbukwe kwamba katika mkutano huo wa Tabora ndipo ilipitishwa azimio la kuanzisha chuo cha kumbukumbu ambacho tunacho leo kikiitwa Kivukoni College, ili kuandaa viongozi kwa ajili ya kuongoza Tanganyika baada ya uhuru. Governor Edward Twining aliondoka Tanganyika na kumkabidhi Richard Turnbull. Yani Edward Twining aliondoka na kumkabidhi Richard Turnbull ugavana. Kufuatia uchaguzi huo, Richard Turnbull aliipa TANU viti vitano katika baraza la mawaziri, akiwa tayari kushirikiana na TANU katika kuharakisha kuelekea Tanganyika kupata uhuru. TANU wakati huo ilikuwa na wanachama takriban milioni 1. Kipindi hicho mwaka 1960 Tanganyika ilikuwa na idadi ya watu milioni 8. Mwezi Agosti mwaka 60 ulifanyika uchaguzi mkuu mwingine, majimbo yakiwa yameongezwa kutoka 30 hadi 71. TANU ilishinda viti 70 kati ya viti 71 vilivyokuwa vinashindaniwa. Kiti kimoja kilichukuliwa na mgombea binafsi aliyeitwa Sarwat, ambaye naye alikuwa mwanachama wa TANU lakini hakukubaliana na mgombea wa TANU. Mwalimu Nyerere akapewa fursa ya kuunda serikali na yeye mwenyewe akiwa waziri kiongozi, yani chief minister. Mwezi Agosti mwaka 1961 ulifanyika mkutano wa katiba mjini Dar es Salaam. Huo mkutano ulihudhuriwa na maafisa wa Uingereza na wapigania uhuru waliokiongozwa na Mwalimu Julius Nyerere. Katika kikao hicho, Mwalimu alikubali Malkia wa Uingereza aendelee kuwa mkuu wa nchi, head of state, kwa miezi 12 kabla ya Tanganyika kuwa jamhuri. Kufuatia makubaliano hayo, Tanganyika ilipata uhuru wake Disemba 9, 61, ikifuatiwa na kuwa jamhuri tarehe hiyo hiyo ya Disemba mwaka 62. Wiki sita baada ya uhuru, yani Januari 62, Mwalimu Julius Nyerere alijiuzuru nafasi ya uwaziri mkuu na kurudi kwa wanachama wa chama chake ili kwenda kukiimarisha. Hatua hiyo ilifanywa Mwalimu Nyerere kuwa mbunge wa kawaida na mshirika wake Rashid Mfaume Kawawa kuwa waziri mkuu. Katika uchaguzi wa pili wa mwaka 62 kuelekea jamhuri, Mwalimu Nyerere alichaguliwa kuwa rais wa kwanza wa Tanganyika akishindana na mshindani wake aliyekuwa anaitwa Zuberi Mtemvu wa chama cha Congress. Kufuatia mapinduzi ya Zanzibar ya tarehe 12 Januari yalifuatiwa na kuasisiwa kwa muungano wa Tanganyika na Zanzibar na kuundwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambayo hatimaye ikaitwa Tanzania. Ukiondoa kazi za uongozi aliyokuwa nao wa kuongoza Jamhuri mpya ya Tanganyika ya Tanzania, Mwalimu vile vile alitoa mchango mkubwa wa ukombozi wa kusini mwa Afrika. Mchango wake ulikuwa na imani yake kwamba uhuru wa Tanzania hauwezi kuwa kamili mpaka nchi zote za Afrika ziwe huru. Juhudi za Mwalimu zilisaidia nchi za Msumbiji, Zimbabwe, Angola, Namibia na Afrika ya Kusini kupata uhuru na kuondoa serikali dhalimu za kibaguzi. Juhudi ya Mwalimu za ndani na nje imemwezesha kuwepo kwa ushirikiano baina ya nchi za kusini mwa Afrika ambayo matunda yake ni kuwepo kwa SADC ambayo kwa sasa imejikita katika mambo ya kiuchumi na ulinzi. Kwa ufupi, huo ndio mchango wa Mwalimu ambao huwezi ukaumaliza kuuandika kwa nusu saa, hata kwa siku nzima.
Maana baada ya hapo Mwalimu ameongoza Tanzania katika mazingira mengi ambayo siwezi kuyaeleza na nyinyi wengine mnayajua. Mwisho, kongamano hili linajaribu kutazama mchango wa Mwalimu katika umoja, katika maadili, katika uongozi. Na ndiyo maana tuko hapa na magwiji watakaotoa mada, na mimi nawashukuru kwa kukubali kuja kutusaidia kuelewa zaidi mchango wa Mwalimu katika uongozi wa nchi hii. Kabla sijamaliza, napenda nitambue kuwepo kwa Balozi Mulamula ambaye ameketi pale, wote mnamjua. Napenda vile vile kutambua kuwepo kwa ndugu Kasesera ambaye ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, na mimi ni mjumbe kama yeye, kwa hiyo kumwacha kumtambua tutapatana matatizo huko mbele ya safari. Baada ya maelezo hayo, sasa namkaribisha mgeni rasmi aje hapa aweze kufanya kazi tuliyomwalika kuja kufanya ya kufungua rasmi kongamano hili.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.